Lakini kitu ambacho naweza kusema ni kwamba nimefurahi sana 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 sana. Nilikuwa kimya kwa kipindi kirefu sana. Nimshukuru Brenda, nimshukuru na kakaangu Faridi kwa kunikumbuka. Watu wengi walikuwa mimi wanajua nimeshafariki. Wakafurahi sana na hizo mambo. Lakini kiukweli nimefurahi sana. Pia niwashukuru DSTV kwa sababu mimi pia kama dadangu Shamsa alivyosema ni mara yangu ya kwanza. Sasa basi kitu ambacho naweza kusema, Jia umeongea sana. Vitisho ni vingi sana. Lakini tunaweza tukawa tunaonekana hatuna maneno mazuri sana kuelezea hapa, lakini mkae kwa kutulia. Kazi niliyofanya hapa, ninaamini watu wengi wanajua, wanaamini kipaji changu. Hatubahatishi. Kama dadangu Atezeka alivyosema, sisi ni wakongwe. Tunajua nini tunachokifanya. Sije tukapoteza kabisa ile amani ya Jia. Mkae. Asanteni sana.
Habari za asubuhi. Wakubwa, shikamoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunikutanisha tena hapa mahali hapa. Naona familia yangu imejaa hapa, kwa hiyo sitakuwa na maneno. Jia ni zao la nyumbani kwetu, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mimi nimelelewa na familia ya Huba na Huba ni chini ya Director Azizi. Kwa hiyo mlichokipata kwenye Jia, mimi ninacho ndani ya miaka 8. Kwa hiyo msijiamini sana. Tunajua mtoto akifundishwa, eh? Nimesikia Shemsa anasema tusirelax. Dosari tuna relax kwa sababu sisi ni watoto na tumekuwa katika industry kwa miaka 8. Tumechukua mafunzo na tumeenda kuyafanyia kazi kisawasawa. Thank you so much, Director Azizi. You are the best. Wewe ni mwalimu mzuri sana. Bila wewe tusingeweza kusimama mahali hapa. Najua wengi mmenizoea kwa Doris, lakini sasa hivi ninakuja kwa jina la Queen. Na mkae mkijua katika hii Tanzania there is only one queen. Mjipange na mkae tayari kwa burudani. Tumekuja kufanya kazi na watoto wa Angusha. Thank you DSTV MultiChoice Tanzania.
Kabla sijazungumzia Dosari yenyewe, ningependa ambao niko nao hapa mnaweza kuongea kidogo, alafu mimi mwisho nitaweza kuzungumzia Dosari.
Asante sana. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee ya kuwepo hai mpaka dakika hii. Naamini ni nafasi ya kipekee. Lakini pili ni washukuru DSTV kwa kuendelea kuwa mzazi mzuri wa kutulea sisi wasanii na kuhakikisha hatupoi, kwa sababu bila wao tungekuwa tumekaa tu nyumbani na tunafanya shughuli zingine. Kwa hiyo nashukuru sana DSTV. Lakini tatu, nashukuru timu nzima ya Dosari kwa kunichagua kucheza katika series yao ambayo bila shaka tumepewa tuipromote, lakini naona Jia kama zingine zile tupromote, lakini naamini zote ni kazi nzuri na tukipata wasaa na sisi tukaanza tarehe yetu, nafikiri ule mwezi wa 3 tutatupa majibu. Hatujakaa kinyonge, tuko vizuri. Lakini ukiangalia Jia, hata kauli mbiu ina neno la Jia. Nimekuwa nikifuatilia hapa.
Apige kelele nini? Naitwa Patel. Toto yangu mpaka sasa hivi hapa napatikana Jia. Wapi nakuwa? Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Akili the Brain, mimi sio msemaji. Huyu bwana akanileta hapa, sijui kwa kisa gani sifahamu bro. Akili the Brain. Well, mimi sio msemaji, mimi ni mwimbaji. Kwanza nataka nikumbushe, labda watu kama wanikumbuki, mimi ndio yule mtu aliyeimba Regina, sijui mnanikumbuka, maana wengine walikuwa watoto. Nishakula nyama mbichi, moyo ushapenda wasiwapo wa nini? Nifuata fuata fuata mnanisema sema nimependea nini? Nimependea vyote, nakupenda Regina, nakupenda Regina. Yo, asanteni sana. Sina la kusema zaidi.
Kwanza nataka kushukuru brother pale Azizi kwa makofi makubwa sana. Ya pili, crew ambayo walikuwa wananiforce mimi, bwana aisee, ni mgumu sana brother katika kazi hizi za shooting. Crew hasa pale kuna Tadeo, afu kuna Obi pale, kuna Hans akishika script bwana anakuendesha. Lakini alhamdulillah, kwa sababu mimi ni mara kwanza katika tasnia ya series au movie tuseme. Lakini anyways, jamaa wamenisaidia sana. Nikitaka chakula, pilau hiyo, biriani hiyo, Red Bull hiyo, fanya kazi. So alhamdulillah, na tunataka asante kwa wote na mtushukuru. Na kuna jamaa mmoja pale Idi Amin. Watu wanasema alikuwa Saudi Arabia, kumbe yuko Tanzania. Ningetaka kusema zaidi, labda mpate mnunue vingamuzi vyenu vya DSTV. Mimi jana nimekipata changu. Jana nimepata changu na nimefaidi kuangalia kipindi cha Njia. In fact nilikuwa na wasiwasi nitafanya vipi, lakini baada ya kuona nikasema kumbe naweza. Sasa nitanyoosha. Sababu kuna season ya pili inakuja, nitanyoosha zaidi. So inakuja pia nitanyoosha zaidi na zaidi. So nataka support yenu nyinyi wote kwa jambo hili, tusaidiane. Kama kuna kosa sehemu mtuambize, au sio? Na kuna wimbo vile vile nadhani tena nimeimba katika Njia ambayo ni theme song. Tutakuja kuupiga kidogo, labda kama DJ ataweka hiyo mambo, tutaendelea na, au sio, kwa baadaye. Lakini asanteni sana, sina kuzungumza zaidi zaidi, asante na support yenu ndio kila kitu. Shukrani sana team, everyone. Asante.
Habari. Usi Azizi. Usi Azizi nakupenda sana. Naitwa Brenda Malembeka, ni producer mpya wa familia DSTV. I'm so happy. Nashukuru sana sana DSTV wamenipa nafasi ya kuonesha nilichokuwa nacho. Niko na director na producer mwenzangu so wake bibi.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe.
Ndoa ni jambo la baraka sana. Ungejua utamu wa ndoa, ungelinda harusi yako.
Sasa piganeni huko, mkishamaliza mje hapa tupange tunakula nini.
Nataka heshima kwa mtu ambaye anamtupa mama yake kama taka.
Hivi ni lini utaanza kumjali Mike?
Lazima ushirikiane na mimi kwenye kampeni.
Nitakupata tena. Hali ya sasa ya ofisi sio shwari kabisa. Kuanzia sasa mimi ndo nitakuwa CEO wa kampuni hii.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.